Mungu wetu ni mwaminifu na kamwe Mungu hawezi kumtenga mwanaye. Hata kama utapita katika mabonde makubwa kiasi gani, lakini ipo siku ambayo Mungu atakushika mkono na kukupandisha katika mlima ambao ulikuwa huwezi kuupanda. Amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu.
Toka katafute mama mwingine. Toka, nenda katafute mama mwingine huko. Na nisikuone huyu ndani ya nyumba hii. Wewe ni mtu mzima unaweza kujitegemea. Nenda katafute mama mwingine. Shut up. Nisikuone ndani ya nyumba hii. Ondoka.
Liko wapi pumziko? Liko wapi pumziko la moyo? Liko wapi pumziko? Liko wapi pumziko la maisha yangu? Nimezunguka huku na kule, sijapata msaada. Nimetembea huku na kule, sijaona pumziko. Nimetafuta huku na kule, jamani, nimetembea huku na kule, sijapata pumziko.
Lini utaenda shule? Ninakuuliza lini utaenda shule? Sitaki kusikia habari ya huyo mtoto.
Baba Jeni, simwache mtoto abaki na mama yake mpaka mtoto akue, kisha ataenda shule.
Mama Jeni, nisikilize. Ninapoongea habari ya mtoto wangu sitaki utie maneno yoyote kuhusu habari ya mtoto. Mimi nikiongea na mtoto wangu wewe kaa kimya. Tena nataka nikuambie kitu, nitafanya vitu vibaya juu ya huyu mtoto mpaka dunia itashangaa. Sitaki kusikia habari zingine. Nataka kusikia lini utaenda shule. Piga wewe. Utaki kwenda shule afu unakaa nyumbani kwangu. Nimesema kama utaki kwenda shule, utoke nyumbani kwangu. Sitaki kuona mtu hapa ambaye hataki kwenda shule. Unanitia aibu mimi hapa kwenye mtaa. Sitaki kuona mtu mjinga mjinga kama wewe. Mimi nagharamika kusaini shule yako unakuja kufanya mambo ya ajabu hapa. Tena nisikuone tena. Marufuku kuingia hapa. Hapa panatakiwa waingie wasomi.
Baba Jeni.
Mimi sina mtoto kama mjinga kabisa wewe. Tena msinitanie kabisa. Pumbavu zenu.
Baba Jeni. Nini kinaendelea? Nini unataka kufanya? Ana haki ya kuishi. Haimpendezi Mungu hivyo. Wow, mjukuu wangu. Asante, karibu. Marhaba mjukuu wangu. Nzuri za shule. Karibu nyumbani, karibu mwanangu. Vipi kuhusu shule?
Tumefunga shule bibi. Nilikuwa na wazo, nataka niende nikamwone mama.
Ukamwone mama. Mama yako. Sawa mjukuu wangu. Lakini uwe makini unapoenda. Uwe nini?
Makini.
Makini. Umuombe Mungu atakuongoza. Mungu akusimamie, uende salama, urudi salama.
Hodi. Shikamoo mama. Shikamoo mama.
Mbona uko hapa? Nilikuja kumwona mama. Karibu.
He? Wewe bado uko ndani ya nyumba hii? Nilikwambia nini jana? Kwamba sitaki nikuone ndani ya nyumba hii. Umekuja kufanya nini? Nimesema nyanyuka toka. Nimesema nyanyuka toka nje. Katafute mama yako mwingine. Nilishakukana kwamba wewe sio mtoto wangu. Mimi sio mama yako. Nyanyuka uondoke.
Mama.
Toka nje ya nyumba hii. Toka, nimesema sitaki nikuone.
Nimekosa nini mama?
Toka nje, mimi sio mama yako. Katafute mama mwingine. Mimi sio mama yako. Nimesema nyanyuka uondoke. Nyanyuka uondoke.
Mama.
Nani mama yako?
Naomba.
Nani alikwambia mimi ni mama yako? Mimi sio mama yako. Toka katafute mama mwingine. Toka, nenda katafute mama mwingine huko. Na nisikuone huyu ndani ya nyumba hii.
Siku ya kujaribiwa kwangu sikuona pumziko, moyo wangu ulifika mwisho, bubujiko la machozi. Nilijaribu kudanganya moyo, usilie tena moyo, nilikosa amani. Moyo wangu ulitazama mbele, haukuona tumaini. Nilipojaribu kukumbuka nyuma, nilihisi kujuta. Nikatazama wanaonizunguka tena, nikatazama walio mbele yangu tena, nikaishia kuwalaumu nikisema bora nife. Nikaishia kuwalaumu sana nikisema bora nife. Nikajiuliza maswali mengi moyoni mwangu, kwa nini niishi vivi kama vile yatima? Oh, kwa nini niishi vivi kama sina baba wala mama? Moyo wangu ulilia sana, moyo wangu ulilia sana sana. Nilitamani bora nife nipotee, lakini kila nikikumbuka hilo moyo unajuta. Lakini kila nikikumbuka maumivu yanazidi moyoni, lakini kila nikikumbuka maumivu yanaongezeka moyoni. Sikuona tumaini, sikuona msaada mbele yangu. Nilizunguka huku na kule kutafuta msaada, nilienda hata nisikokujua kutafuta msaada, lakini kila nilikofika ni afadhali nilikotoka, lakini kila nilikoenda maumivu yalizidi, lakini kila nilikofika afadhali nyuma nilikotoka. Kila nilikoenda wapendwa, maumivu yalizidi. Nilihisi mwisho wa maisha yangu, nikatamani kufa nife nipotee, nikatamani kupotea katika dunia hii, maana mateso ya moyo wangu yalizidi. Kuna watu walisema nimetenda dhambi, wengine wakainuka wakasema nina roho ya Kuna wengine walinambia Mwamini, kuna laana inakufuata. Kuna wengine walinambia Mwamini, kuna laana inakufuata. Nikalia, wapi tumaini langu? Wapi tumaini langu?
Wewe ni mwanangu, ninataka nikwambie, nikutie moyo kwamba pamoja na kwamba hayo magumu umeona yamekushinda, lakini kwa Mungu hayajamshinda. Yuko Mungu anayeweza kuwafariji wale ambao waliokataliwa. Anasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika jina la Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Haleluya, haleluya, binti yangu. Msaada wako haupo kwa mwanadamu, msaada wako uko kwa Mungu aliye hai. Majeraha ulionayo mtwishe Yesu. Na Biblia iliendelea kusema kwamba hata ujapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, kwenye kitabu kile cha Zaburi ya 23 mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu mpaka wa 4, anasema hata ujapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, maana gongo lake na fimbo yake vinanifariji. Kwa nini ulie mwanangu? Kwa nini usumbuke na wakati Yesu yupo? Kwa nini ukose matumaini wakati liko tumaini? Hata kama wamekukataa, yuko Mungu ambaye hatakukataa. Nataka nikwambie mwanangu, hebu furahi. Furahi pamoja na Mungu. Na tena hata kwenye Isaya akasema, mama aweza kumsahau mtoto wa tumbo lake? Je, aweza? Ni kweli anaweza, lakini anasema mimi Mungu siwezi kukuacha wewe, siwezi kukuacha, nitakuwa pamoja na wewe. Je, uko tayari nikuongoze sala toba? Je, uko tayari nikurejeshe kwa Mungu wako?
Baba, niko tayari.
Uko tayari? Piga magoti hapo.
Nimepata pumziko, nimepata pumziko la maisha yangu, nimepata pumziko la moyo, nimepata pumziko la maisha yangu. Yesu ndiye pumziko la moyo wangu, Yesu ndiye pumziko la moyo wangu. Amebadili historia ya maisha yangu Yesu, amebadili huzuni yangu kuwa furaha tele, amebadili kilio changu kuwa kicheko. Yesu ndiye pumziko, Yesu ndiye pumziko la moyo wangu, Yesu ndiye pumziko, Yesu ndiye pumziko la maisha yangu. Ndugu yangu unayepitia tabu wakati huu, nataka nikwambie usikate tamaa. Lipo Jibu lipo tumaini. Yesu ni tumaini. Yesu ni jibu la kweli. Yesu atakupa pumziko. Amini tunakuokoka leo. Mwambie Yesu, niko hapa leo, ninahitaji pumziko lako, ninahitaji kupumzishwa nawe Yesu. Nimechoka. Sema Yesu, nimechoka na tabu hii. Mwambie Yesu, nisaidie. Aliyekupumzisha, aliyenipumzisha mimi, na wewe atakupumzisha tu. Yesu ndiye jibu la yote. Yesu ndiye pumziko. Yesu ndiye msaada wa kweli. Yesu ndiye tabibu wa kweli. Yesu ndiye tumaini la wote. Simama tu, mwambie Yesu nisaidie. Mwambie Yesu nikumbuke leo. Mwambie Yesu wewe ni pumziko la kweli.